Zanzibar tuna mmomonyoko mkubwa wa maadili hususan kwa vijana wetu, na hii asilimia karibu 100 inatokana na dawa za kulevya. Ndugu wananchi, jitahidi kuhakikisha kwamba wewe mwenyewe unajikinga kutumia dawa za kulevya, lakini jamii iliyokuzunguka, watoto, wazee, jirani, basi pia hawatumii dawa za kulevya. Nguvu kazi yetu kwa sasa ni vijana wetu. Nguvu kazi yetu kwa sasa ni watoto wetu. Sasa kama watoto wote watakuwa wameathirika na madawa ya kulevya, taifa letu huku tunakokwenda nani ataliongoza? Tutakuwa tuna taifa ambalo halina maadili, tuna taifa ambalo halina nguvu, tuna taifa ambalo linadhalilika. Kipo kitengo katika ofisi yetu, ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, ambacho ni kitengo cha kuzuia na kudhibiti madawa ya kulevya. Mzazi, mlete mtoto wako, tutamuweka katika maeneo maalum. Tuna eneo maalum ambalo ni Kidimni, huko tutamhifadhi, tutamfunza, tutamwelekeza jinsi ya kuishi bila ya kutumia dawa za kulevya. Zanzibar bila ya dawa za kulevya inawezekana.
Jamii yetu imegubikwa sana na utumiaji wa dawa za kulevya, na hii ni matokeo ya usafirishaji ambao kwa Zanzibar nacho ni sehemu ya kituo ya kupitisha hizi dawa za kulevya. Ni wajibu wa kila mmoja wetu katika jamii kuhakikisha kwamba anapambana na kudhibiti matumizi na utumiaji wa dawa za kulevya. Bila ya dawa za kulevya Zanzibar inawezekana. Kwa hivyo ni vyema kila mmoja wetu akaweza kupania ku pull the socks ili kuhakikisha kwamba dawa za kulevya zinatokomezwa kabisa hapa Zanzibar kwa ajili ya kujenga jamii yenye afya na nguvu ya kufanya kazi.
Dawa za kulevya ni dawa ambazo ni hatari kwa maisha yetu, kwa sababu zinapoteza nguvu kazi kubwa ya taifa letu. Serikali inabidi itumie fedha nyingi katika suala la kuwatibu na kuwarejesha katika hali ya kawaida wale ambao wameathirika na dawa za kulevya.
Kwa nichukue fursa hii niwaombe wananchi wa mkoa wa Kusini Pemba waendelee kushirikiana na serikali ya mkoa pamoja na serikali kuu katika vita na mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Kwa wasambazaji, tunafahamu wako ambao wanaingiza dawa za kulevya, wako ambao wanauza dawa za kulevya. Kwa hivyo mashirikiano ya pamoja yanahitajika ili kuhakikisha kuwa mkoa wetu unaendelea kuwa salama. Pamoja na jitihada ambazo zinaendelea, lakini yapo matukio kadhaa ambayo mkoa tumeyapata, lakini juhudi zinaendelea kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ndani ya mkoa wetu ili kuhakikisha kuwa tunakomesha dawa hizi. Mkoa wa Kusini Pemba bila ya dawa za kulevya inawezekana.
Vijana ni miongoni mwa rasilimali ambazo tunazitegemea ni za taifa letu. Kwa maana hiyo, naomba sana vijana au wananchi kwa ujumla tujilinde na kutumia madawa ya kulevya. Tusiuze, tusinunue, tusisafirishe. Haya yote tukiyafanya vizuri, tunaweza tukafika pazuri na mambo yetu yakienda vizuri zaidi. Vijana tukiendelea kutumia madawa ya kulevya, naamini kwamba tutapoteza nguvu kazi ya taifa na hali itakuwa ni tete. Naombeni sana tusitumie madawa haya, tujitupeni katika ujenzi wa taifa letu, kwani sasa hivi serikali imetoa fursa hii, imekuja na sera rasmi ya swala zima la uchumi wa buluu. Pindipo vijana tutaukamata vizuri uchumi wa buluu, tutaachana madawa ya kulevya, tutaweza kutekeleza vizuri uchumi wa buluu. Zanzibar bila madawa ya kulevya au mkoa wa Kusini bila madawa ya kulevya inawezekana kabisa.